Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Hii ni siku yetu ya pili, na kama tulivyozungumza siku ya kwanza, tutakuwa na mfululizo wa vipindi mahsus kwa ajili ya Ramadhani, na vipindi hizi zimedhaminiwa na shirika la vijana wa Lamu, Lamu Youth Alliance, na Mungu awajaze kheri kwa kufikiria jambo hili na kulisimamia. Yeo insha Allah taala, ma kipindi chetu cha yeo kitakuwa ni kuhusu siyamuka fi Ramadhan, yani katika hii Ramadhani kule kufunga wataka ufunge sampuli gani, yani kusudio na lengo na shabaha la hii ibada ya saum nini? Mwenyezi Mungu alipotufaradhia kufunga alikuwa amelenga jambo gani takikana lipatikane kutokana na saumu ya Ramadhan. Saumu ya Ramadhan ni moja katika ibada za msingi kwenye Uislamu. Kama tufafahamuo, tuna ibada nyingi, lakini zile za msingi tuna sala, tuna zaka, tuna hija, tuna na saumu. Hizi nne ndio ibada za msingi katika Uislamu. Sasa hizi ibada zote, kila moja katika hizi ibada zina lengo na zina shabaha. Kwanza kuna shabaha la jumla ambalo linalokusanya kila aina ya ibada, nayo shabaha la jumla ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia mwenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asema, mimi sikuwaumba majini wala binadamu, wote hawa wawili sikuwaumba ila niliwaumba kwa lengo moja tu, lengo lililonifanya niwaumbe hawa, illa liya'budun, nimewaumba waniabudu mimi. Yani tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na chochote kingine kisichokuwa yeye. Kwa hiyo hii ndio lengo kubwa la kuumbwa kwa binadamu, na kumwezesha binadamu afanye hayo. Mwenyezi Mungu amemsakhirishia zitu zingi zile kwenye zitu zote takriban ziliopo katika ardhi hii, amesakhirishiwa yeye. Na hili ni lengo la jumla la ibada zote. Kwa mfano tuseme, kisha kuna malengo yale ya kila ibada ina malengo yake. Swala mathalan ina lengo lake atakaitimize, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Zaka zina lengo lake, hija ina lengo lake, na kadhalika. Saumu nayo ina lengo lake. Mfano wa kufafanua hili, mfano katika masomo ya madrasa ya skuli kuna masomo mengi husomeshwa. Masomo yote yale yana lengo moja la jumla ambalo kila somo latakikana lichangie katika lengo lile, nalo ni lengo kubwa la kumfanya kumpa mtu maarifa, kumuondoshea ujinga na kumpa ujuzi na maarifa. Hili ni lengo la jumla. Lakini baada ya hapo, kila somo katika yale masomo ambayo watoto wanafunzi wanaosoma ama yoyote usoma huwa lina lengo lake. Mfano, lengo la kufundishwa hesabu ni tofauti kabisa na lengo la kufundishwa Kiingereza ama kufundishwa lugha nyingine yoyote. Lengo la kusomeshwa jiografia ni tofauti na kusomeshwa historia na kadhalika. Kwa hivyo kama ilivyo kwenye masomo kuna malengo mawili. Kuna lengo kubwa la jumla la masomo yote yatakikana yalenge hapo, na kila somo lina lengo lake. Na ibada namna hiyo hiyo, ibada zote za kusanyika chini ya lengo moja, nalo ni binadamu kuonesha utiifu wake na unyenyekevu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hili ni lengo la jumla la jumuiya. Kisha ibada, kila ibada ina lengo lake, kama vile masomo, kila somo lina lengo lake. Sasa ukirudi katika ibada hii ya saum, ibada ya kufunga, Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Sura al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi muloamin, enyi muloamin, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi muloamini, mumefaradhiwa asiyamu, kufunga katika wakati maalum na kwa muda maalum. Mumefaradhiwa hilo, yani ni jambo la lazima, kama ambao mumewekewa lazima ya kuswali, mumewekewa lazima ya kwenda hija kwa ule atakayekuweza na kutoa zaka, pia mumewekewa lazima ya kufunga ibada ya saum. Na Mwenyezi Mungu atuambia lengo lake, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama sura ambavyo ibada hii ya kufunga haikuanza kwenu nyinyi Waislamu, imeanza kwa watu waliotangulia, yani waliotutangulia sisi, waliokuja mbele yetu, wakiwemo Mayahudi, wakiwemo Nasara na umma mwingine ulioletewa mitume mbalimbali. Wote hawa walikuwa wana sehemu ya ibada ya kufunga. Yamkinika kwamba labda kuna tofauti fulani baina namna tufunga sisi na waliofunga wao kulingana na zile hali zilizokuwa, lakini kiini cha saumu kwa watu wote wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafaradhia kufunga kwa sababu kulibua manyingi, pengine idadi za siku, msimu wao wa kufunga. Sisi kufunga Ramadhani, labda wao walikifunga miezi mingine, lakini bil ikhtisar ni kwamba ibada ya saumu haikuhusiwa Waislamu peke yao, hata waliotangulia kuja kabla Waislamu, mitume wa nyuma, Musa, Isa alayhi salam na wengine wote walikuwa katika maamrisho Mwenyezi Mungu aliowapa. Moja ya maamrisho walitakikana kuyatekeleza ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hii ni ishara ya umuhimu wa hii ibada ya kufunga, kwamba hata watu wa nyuma pia walitakikana wafunge, na sisi tukaamrishwa tufunge kama wao walivyoamrishwa. Kisa Mwenyezi Mungu kamaliza kutuambia lengo lake nini, lengo la kufunga ni maneno mawili tu alieleza, la'allakum tattaqun. Umefaradhiwa hii ibada ya saum kwa siku kadhaa kila mwaka, mara moja katika mwaka. Lengo kubwa ni kwamba la'allakum tattaqun, hakika mtakapokufunga itawasaidia kuwa kumcha Mwenyezi Mungu, yani itawasaidia nyinyi kuwa watiifu zaidi. Tukizungumza kumcha Mwenyezi Mungu, tusifikirie kumcha Mwenyezi Mungu kama tuchao polisi. Kumcha Mwenyezi Mungu si namna hiyo. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufanya maamrisho yake na kuepuka makatazo yake. Hii ndio kumcha Mungu, yani kuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Yale aliyotuamrisha kuyafanya tuyafanye, na yale aliyotukataza ama aliyotukanya tusiyafanye tusiyafanye, kwa ridhaa yetu na kwa khiari yetu. Tusiwe kama tunavyoogopa polisi. Kuogopa polisi, tukiwaona karibu hatufanyi uhalifu, wakiondoka tuwarudia yale ambayo hatutaki tuyafanye, namna hiyo. Kwa hiyo lengo kubwa la somo kama tunavyofahamu, kubwa kabisa ni la'allakum tattaqun. Kupitia saumu mutajenga ule uchamungu wenu, ule utiifu wenu kwa Mwenyezi Mungu utaimarika na utastawi zaidi, na itadhihiri kwamba kweli nyinyi ni watiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya saumu ni ibada peke yake ambayo haiwezi kuingia ria. Yaani ria ni mtu kufanya jambo kwa ajili ya watu. Ibada ya saumu ni ibada pekee ambayo haingii ria, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika hadithi Qudsi, Mwenyezi Mungu alisema kullu amali ibni adama lahu illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amali zote za wanadamu, swala, hija, zaka, ni zake mwenyewe, ila saum. Saumu ni yangu mimi. Yani Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yake yeye, na yeye mwenyewe ndio ameweka ayuwao hasa atawalipa nini wenye kufunga. Hata hakutaja malipo yao ni gani, kwa sababu ni malipo makubwa. Ni kama mtu atapoa cheki ambayo haikuandikwa kima, andike mwenyewe kile atakacho. Kwa hiyo ibada ya saum Mwenyezi Mungu ameihusu kusema ni yake yeye, kwa sababu ni ibada ambayo haingii ria. Waweza wewe ukaswali, lakini ukaswali kwa ajili ya watu, watu wakuone, watu wakutaje kwamba ni katika mtu mwenye kuswali. Pengine umeandamana na watu wameingia msikitini kuswali, na wewe utangia kwa ajili ya wale wameingia. Ukitoa zaka pia pengine waweza ukatoa zaka milioni ya pesa, lakini ndani ya moyo wako watoa kwa sababu ya watu. Ukienda kuhiji waweza kwenda kuhiji pengine kwa sababu ya watu pia.
Lakini kwa kufunga hakuna watu, manake waweza kufunga ni wewe peke yako ndio huyu wako hapo umefunga, hakuna mwingine. Kwa ajili waweza kuketi faragha nyumbani kwako peke yako, hata watoto wala mke wako hako, nyinyi wawili, wewe peke yako nyumbani, na chakula kipo, maji yapo, zinywaji zingine zipo, na ndaa au njaa ikushishie, imekubana mtana, kiu ikwembete, lakini ukaona la, hapana, siwezi mimi kunwa maji wala kula kitu, hata kama hakuna nionao ataka kunijua, kwa sababu mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kwa hivyo kule kufunga kwako kutakufanya wewe umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani utawata lile jambo kwa ajili ya Mungu tu, si kwa ajili ya watu. Pale hakuna mtu ambao atakakuola, hakuna CCTV kwamba itakunasa ukifungua friji, ukinua mai, watoto baadaye watakuona. Ni wewe peke yako ndio ulioko pale. Lakini kinachokufanya usinwe maji, usile chakula ni kwa ajili ya hiyo, mimi nimefunga na Mungu ndio alioniamrisha, kwa hivyo naendelea na somo yangu. Lakini mambo mengine, ibada nyinginezo waweza ukazifanya kama watu wanavyofanya, lakini ukawa hukumkusudia Mwenyezi Mungu, umewakusudia ziumbe wengine kama wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufafanulia zaidi kwamba haswa kiini cha saumu nini, yani watu wakifunga wataka wawe sampuli gani, kitu gani cha kufanya saumu yao hiyo imetoa natija, imeleta faida. Tumesema, alituambia laisa siyamu min aljui wal atash, huku kufunga hasa sio mtu kushinda na ndaa na kushinda na nyota, yani kuketi na njaa na kushinda na kiu, sio madhumuni ya kufunga. Ni kweli hayo mawili ni katika madhari ya kufunga. Madhari ya kufunga moja wapo ni hilo kwamba mtu asile asinywe kwa masaa yote yale mpaka jua litakapokutwa, lakini sio lengo, sio shabaha yani la kufunga, si kwamba watu kutiwa adabu na kupewa adhabu kuketi na ndaa na kushinda na nyota, la, si hilo. Akatuambia laisa siyamu min aljui wal atash, kufunga si tu mtu kuketi na ndaa na kushinda na nyota, innama siyamu min allaghwi warafath. Akatueleza moya katika maana makubwa ya kufunga, asema innama siyamu min allaghwi warafath, kufunga hakika yake ni mtu afunge kujiepusha na laghwi. Laghwi ni maneno ya upuzi, maneno ambayo kwamba yasiokuwa na maana yoyote. Warafath, na la pili pia ni maneno arrafathu. Arrafathu kisisi yamkuwa maneno ya utara, lugha ya watoto waita maneno machafu. Maneno ya utara ama maneno machafu hayatakikani watu wayazungumze wao kwa wao, isipokuwa maneno ya utara ni uzuri kuyazungumza baina ya watu wawili, baina ya mke na mume. Ukizungumza na mke wako haitukizi kuzungumza utara, na mke kuzungumza na mumewe utara haitukizi. Yani kitu kimoja ambacho chachangia na kupalilia ule uhusiano wa kimahaba na kimawada na mapenzi baina ya mume na mke ni kuzungumza utara, ambao baadhi yetu kwao ni miko. Mtu ona yeye atazungumza nde huko mabarazani, utara wote taumaliza, lakini kia nyumbani kwake yeye huona na mke wake hawawezi kuzungumza utara. Si kinyume. Utara ni maneno hayafai, hayatakikani kuzungumza na watu wengine, lakini nyumbani kwako wewe na ahli yako, hasa mkiwa faragha, ni jambo linatakikana kuzungumza utara, na lina mchango wake katika kuboresha maingiliano ya mume na mke. Kwa hiyo Mtume akatueleza kwamba minalaghwi warafath, innama siyamu minalaghwi warafath, hakika ya kufunga ni mtu kuepuka na kuwata mazungumzo ya laghwi, ya upuzi upuzi yasiyokuwa na maana, warafath, na kuepuka pia maneno ya utara. Wakati mwingine binadamu sisi tuna matatizo, waweza mtu akajibidiisha yeye mwenyewe kwamba hataki kabisa kuongea maneno ya upuzi wala maneno ya utara na yoyote, yani akiwa ni mtu yoyote hataki kuzungumza naye. Lakini sasa hutokea watu wenyewe wakawa hukutota, wakuzungumzisha kwa nguvu ule upuzi na kadha. Sasa Mtume sallallahu alayhi tufundisha asema, fa in kana sawmi yaumi ahadikum, ikiwa mmoja wenu amefunga siku hiyo, basi nawe na miko hii, fala yarfath Wala yafsuq wala yaskhab, nawe na miko hii katika ile siku yake ya kufunga. Fala yarfath, kwanza na sitokotoka na maneno machafu kabisa, iwe ni miko kwake, isiwe ni miko kuwatakula na kunwa tu, bali pia awate na haya. Fala yarfath, na sizungumze maneno machafu machafu ya utara utara. Hata na mke wako wakati wa mtana hakuna ruhusa kuzungumza utara, kwa sababu huenda ule utara ukaza mambo mengine. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Rafath imeruhusiwa usiku ambao kesho utafunga usiku wake, lakini mtana hakuna ruhusa ya rafath, hata wewe na mke wako kabisa hakuna ruhusa. Kwa hiyo akatueleza katika hadithi, fa in kana yaumi sawmi ahadikum, ikiwa ni siku mmoja wenu upo kwenye saumu amefunga, basi fala yarfuth, na sizungumze utara, wala yafsuk, wala nasizungumze mambo yote ya fiski machafu machafu, maneno ya kusengenya watu, kuzungumza urongo, kuzua mambo yasiokuweko, kueneza uvumi ambayo limekuwa ni tatizo kubwa kwa wakati wetu. Watu tapakaza uvumi ambao hauna mwanzo wowote wala ukweli wowote. Mara moja hivi neno la urongo likakuta limeenea dunia nzima kwa sababu ya teknolojia ya kisasa. Haya ni mambo Muislamu aliofunga yoyote wakati wote haitakikani, lakini ukifunga ni zaidi kwamba hutakikani ufanye mambo kama hayo. Kwa hivyo sasa ikitokea wewe ukajibidiisha, hutaki kuzungumza isiyofaa kuzungumzwa, lakini sasa hutokea watu ambao wao kutota kusudi wataka. Mtume akatuambia fa in sabahu ahadun, ikitokea mtu yoyote akamtukana akamtusi ule alofunga, au jahila alaihi, ama akamkosea kwa njia nyingine, hukuambiwa na wewe mlipize, mekutukana wewe mtukane, ingawa katika hali nyingine ikiwa si wakati wa saumu hakuna makosa mtu akikutukana wewe ukamtukana, wajazau sayiatin sayiatun mithluha, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, malipo ya kosa ni kosa kama lile. Katika wakati huna saumu, mtu akikutukana ukimtukana, huyawafanya makosa, mtukane kama yeye alivyokutukana, au kosa lolote alilokufanya mfanye kama alilokufanya yeye. Lakini katika saumu haitakikani hiyo. Hata wakati huna huna saumu, kama tuliofundishwa ni kwamba faman afa wa aslaha ni bora zaidi. Ukiweza kusamehe mtu aliyokukosea ukamsamehe ni bora zaidi, lakini ikiwa huwezi kumsamehe, ukimlipa kwa kadiri ya kosa lake kwa wakati ambao humo kwenye saumu, huna makosa, huna lawama. Lakini wakati wa saumu hufai. Mtume ndio alituambia fa in sabahu ahadun au jahila alayhi falyaqul inni saim. Ikitokea mtu akamtukana akamkosea, huyu mwenye kutusiwa, mwenye kutukanwa, mwenye kukosewa aseme inni saimun, mimi nimefunga. Kwa hivyo nimefunga na miko sifai kunena maneno kama haya alionena huyu. Kwa hayo hiyo mimi nimefunga, hamwambii yule, hujiambia yeye nafsi yako kwamba mimi nimefunga, kwa hivyo haistahiki mimi kujibizana maneno kama alivyoniambia mwenzangu. Kwa hivyo asubiri, aendelee na saumu yake na malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumalizia, kama ada yetu na desturi yetu tulivyoagana ni kwamba kila tukimaliza kipindi tutakishindikiza kwa maneno mawili matatu ya kuhusika na hili janga la corona. Katika wakati huu wa corona, katika njia moja ya kuikinga na kuiepusha na corona ni kutumia kitu kama hiki ambao tuweza kukiita kizuizui, ama tuweza kuita barikoa, ama wengi kwa urahisi ukiita kwa jina la kizungu lile mask. Hiki kitu kina sheria zake na namna yake kukifunga kwanza. Pili, lengo lake hiki si kukitukua tu kwamba unacho, lengo lake ni ukifunge kisitiri mdomo na pua, kiziwie mdomo na pua, kwa sababu hizi virusi vya corona ndia yake kupitia ndani ya mwili wako, ndani ya mapafu yako ni kupitia pua na mdomo na mato. Hizi tundu tatu, mato, pua, mdomo. Ndio maana tukaambiwa tufunge hizi. Hatukuambiwa kufunga mato kwa sababu mato kufunga ni dharuba, lakini ukiweza kuvaa miwani kwenye mato itakusaidia, itakuhifadhi pia. Kwa hiyo itakikana mtu azifunge. Sasa utakuta wengi hawazifungi kama walivyotakikana. Yaani kwamba mtu wa unacho kitukuzie, Lakini amerewarewa hapa ya hii si tai, tai mahala pake ni hapa, hiki mahala pake ni baina ya mdomo na pua. Hapo ufunge pua, uzibe na mdomo ufinike, ndipo mahali pake. Lakini wengi tufanye. Kisha kosa lingine ambalo ni kubwa kubwa, sisi ulidharau, ni kuwazimana hizi. Tukulia hiki ni kama mswaki. Mswaki wewe nyumbani una wako na mumeo una wake, watoto wako kila mmoja una wake. Hata utanunua miswaki rangi mbalimbali ili kuwasaidia kufahamu wangu rangi gani, wake ni rangi gani. Kwa hivyo hii tukulia ni kama mswaki. Ikiwa huwezi wewe kupiga mswaki mwendani wako na ni mtu mko pamoja nyumbani, ulala mkiamka, pia tukulia hii kama mswaki. Usiazime wewe ya mtu maski ya mtu, wala wewe yako simwazime mtu. Mwambie samahani bana, la mimi sijui, pengine yangu ina virusi, kikuazima kwenda kukuambukiza. Kwa hivyo tusiazimane. Tabia za kuazimana hizi zitu hizi si sawa, ni makosa. Tabia, narudia, tabia ya kuazimana hizi zitu ni makosa. Kila mtu awe na yake peke yake, na hiyo yako atakikana baada ya muda, ikiwa ya kitambara ya kukubali kufuliwa, uifue kila baada ya siku moja mbili uifue. Na ikiwa ni mtu ni mgonjwa, amejulikana ni mgonjwa, yake yeye yatakikana kila baada ya muda aitupe, asiitume tena. Na kutupa, sikutupa kama pampas, zienezee pampas kila mahala upitapo, la, hii ni hatari. Kuitupa ni kuitia kwenye moto ikateketea na virusi zake zote zikaandama moto. Kwa hiyo tutakomea hapa, tutafunga kipindi chetu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuambia id'uni astajib lakum, tumuombe ya Rabbi, e Mola we, waja wako tukunyenyekea, utuepulie janga hili limezongia, limezotuharibia kila kitu, hakuna kimoya ambacho chenda cha kutahara, mwenye nacho asokuwa nacho, sote tuko katika taabu na dharubu. Kwa hivyo ya Rabbi, tukuomba haya maradhi ya munai, yani yapoteze yaende zake kabisa, ya kwetu yasiye na huko yaliyoko yatoke, ya Rabbi rabbil alamin. Allahumma rabban nas idhhab albas washfi anta shafi fa innahu la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala yatruk alaman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amin. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khaira.